Asante, asante. Bishop, Your Excellencies, na andũ a Wamumu, Bwana asifiwe. Niĩ ndikwaria mũno, nĩ mũrona nĩ njohirwo gĩtambaya, koguo mĩrũthi ndingĩmĩkamĩra gũkũ, ngũkama harĩa nja ndaruta gĩtambaya. Na makĩria Bishop nĩ mũrata wakwa mũno, nĩ njerete kanitha ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ na kanitha mũnini wa mabati, na nĩ njũĩ ona mwaka ũyũ mwĩnaguo gũtirĩ thimiti yakwa ũngĩaga, no mũthĩ nĩ ũndũ atongoria aya me gũkũ nĩ tũkũmũcukuma tuongerere getha kanitha wa Mwathani ũrĩke. Na nĩ ũndũ nĩ ndauga ndikwaria mũno, hena karwĩmbo ngwenda mũnyinithie, na nĩwona mawakiri nĩ mainaga Na nĩ ũndũ niĩ nĩ ndaheirwo rĩu wĩra mũritũ mũno wa gũtetera Gen Z othe Kenya, nĩ ni wakiri wa Gen Z kũrĩa Kahawa Law Court na magoti-inĩ marĩa mangĩ. Ndaremererwo karwĩmbo kau nĩ kaheaga hinya. Nĩ mũkũnyinithia? Aya. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha thũ nĩ indeng'eretie, ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ĩndĩ thũ nĩ cikũnyita. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha andũ nĩ indeng'eretie, ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ĩndĩ thũ nĩ cikũnyita. O harĩa gacumbĩrĩ nĩndĩrona Jesũ no. Na naomba wabunge kwa heshima, manake tuna viongozi wengi sana hapa. Dakika 2 useme mawili matatu, alafu tutazungumzia watu pale nje. Tuko na Honorable Amos Mwago. Karibu sana mbunge wa Starehe.
Asante sana. Your Excellencies, our principals, the bishop na andũ a Wamumu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mimi majina yangu naitwa Mwago Amos Maina, mbunge wa Starehe constituency, Nairobi County, pale CBD. Pale penye Gen Z waliua proper. Hapo ndo mimi nimetoka. So mimi sina maneno mengi. Leo nafurahi sana kwa sababu nimesikia askofu akiongelea mambo ya ushupavu. Na hivyo tutiendagĩrio guoya. Na nimeona pia ni mtu wa marika yetu. Na pia ukiangalia wa principals, tuko na Iron Lady, tuko na His Excellency Kalonzo Musyoka, Riggy G, just hakuna mtu mwenye ni muoga hapa. Na mimi nafuataga Riggy G kwa sababu ya ushupavu. Na ndio maana nafuataga Riggy G na hii team kwa sababu ya ushupavu. Na niĩ he kaũndũ kamwe ũkũnjĩtĩkĩria njũrie kĩũria gũkũ Wamumu. Tondũ ciana cianyu mũcitũmaga Nairobi cigoka kũruta mawĩra na gũthomera kũu. A maitũ, reke njarie na rũthiomi rwa maitũ ndĩmũrie nĩkĩ mwahĩtanĩirie na mũndũ ũyũ atĩ ciana cianyu mwacitũma Nairobi ithome agaciũraga, iria cioka kwendia mask Nairobi agaciũraga, iria ingĩ ciatigwo gũkũ icagi-inĩ agacitũmĩra njohi ĩcinine. O ũrĩa okaga gũtwĩra ũhoro wa bottom up, rĩu aracioya agacitwara bottom under. Nĩ mũrabatara mwĩcũranie mũno na mwĩyũrie kĩũria kĩu, tondũ ngeretie kũũria ngaga nja. Askofu, nataka nikutume kwa maaskofu wale wengine wenye wanaenda kuongea na Ruto, wenye wanaenda kumsikiza. Mwambie damu ya Yesu ilimwagika ikakomboa dunia. Aachane na damu ya vijana wetu. Asante sana na Mungu.
Asante sana. Naomba niite Honorable Munyoro. Honorable Munyoro kutoka Kigumo.
Asante sana. Our Excellencies, Bishop, kanisa Ngai nĩ mwega, Mwathani agocwo. Simsalimie hivi niwaone. Mimi naitwa Munyoro, ukipenda unaweza niita Munyoro wa Munyoro. Ndĩ mũmbunge wa Kigumo kuma Murang'a. Mimi sina mengi sababu najua tutaongea pale nje, lakini nimesikia wajumbe wakiongea hapa na mmeongea mambo ya pombe. Nimesikia Kafinga akiongea mambo ya mchele. Sisi kwetu tunalia sana.
Kwanza pombe imemaliza vijana. Riggy G alikuwa amepigana nayo ikaisha. Saa hii bonus, wakulima wanalia machozi. Na tunasikia ati ile chai hii pesa ni nyingi kushinda last year, lakini wakulima wetu wanalia. Sisi ni wakulima wa kahawa, tunajua vile tunaenda. Mukwenda tuthie na njĩra ĩyo? Mnataka tuendelee na huyu mtu si atatumaliza? Ama hapa mnataka kuendelea na yeye? Sisi tumeamua. Wacha niwaambie, sisi watu wa Murang'a tukiamua tumeamua. Na inyuĩ nĩ mũĩ twĩ jirani, tuticokaga thutha na tutigũraga guoya. Bishop, siku ile tulikuwa tumeambiwa tu impeach huyu Riggy G, ile pressure tulikuwa tunaona na huyu Gacheri mnaona hapa na wale wengine, kama tungenunua uoga tungepiga hiyo kura. Tukiuga tukurugama, turugame na kihoto na tutigirire Mount Kenya haijasurutishwa. Tunaona Gideon wakishikana na Ruto, tunaambiwa wao si wa kabila, ni nchi wanashikanisha. Sisi tukishikana kama Mount Kenya, wanasimama wanatuita ukabila. Sisi ni wakabila, lakini hawa wakabila ndio walichagua Ruto. So hatutawahi omba msamaha kwa sababu sisi tumetoka kwa mlima. Tutasimama imara na Kasongo nĩ tũramũinũkia kana ndende. Ngai amũrathime.
Asanti, naomba niite Honorable Major Dong kutoka Embakasi Central. Tumpigie makofi tafadhali.
Our Bishop, our Excellencies, washirika wote wa kanisa, Mungu ni mwema na kila wakati. Naitwa Mejja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi Central huko Nairobi County. Embakasi Central ni kule Kayole. Wacha niseme Bishop, leo tumebarikiwa na kama vile umehubiri, sisi na watu wenye wamesimama na Wamunyoro ni watu washaamua uoga hawanunui. Uoga hatununui, yoyote ita happen, wacha ifanyike, lakini tutasimama na Wamunyoro na tusimame na raia. Ama namna gani? Najua tunaenda kuongea pale nje, lakini wakili Ndegwa Njiru, wakati unasikia umbwa inabweka, you don't go for the dog, you go for the owner. Usifikirie ati Cherargei anaenda kuongea hivyo ati ni yeye anasema. Sio Cherargei, ni Ruto amemtuma. So wakati unaenda kujibu, wachana na hiyo umbwa zake. Deal na yeye. Tukideal na yeye tutaweza kwenda mbele. Yes? Najua it's very shameful when the President of the Republic of Kenya meets his kinsmen, hiyo anaiita unity. Wakati sisi tunapatana, hiyo inakuwa ni ukabila. Kwani huyu president anatuona wajinga aje? Hawa wabunge wa Mount Kenya wene wanafuata Ruto, yani wao wanafikiria, kwa sababu wakati wewe unatusiwa, wakati anatusi kiongozi wetu, watu wa Mwea wako hapo ndani ama hawako? Na mbunge wangu ana join kutusi nani? I think hii watu ya Mount Kenya hawa viongozi, wakati ukifika, wakati tunatafuta kura na wakati tunachagua, mimi nawaomba watu wa Mount Kenya, tafadhali tuweke viongozi wenye wataweka interest ya mwananchi mbele, ama namna gani? Ni sawa. Ameenda amepatana na huyu Gideon, nasikia wanataka kucreate viti hapo, ati ndio Gideon na watu wengine wapate viti waanze kukula mshahara. Mimi nataka kumwambia Bwana President, our Kenyans are suffering. Our wage bill iko juu, mpaka pesa ya kukula, pesa zote mmeiba. Hii maneno ya kwenda kucreate viti ati ndio ucreatie watu wengine, na wakati tulikuwa tuna campaign ulikuwa unatuambia ati hakuna mtu anatengenezewa kiti, ama haikuwa hivyo? Mimi nataka niseme sisi kama wabunge, mimi wakileta hiyo maneno ya kucreate hizo viti, sijui za deputy prime minister, sijui za nini, I will not support because Kenyans are really suffering. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema, tutaongea hapo nje.
Sasa naomba niwaitie mama yetu Honorable Jane Kihara awasalimie. Mshangilieni tafadhali.
Karibu sana hapa Kirinyaga County.
Asante sana Gacheri. Bishop na clergy wote, our leaders, excellencies, na watu wa Mwea, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.